Ivone-Cherry ama kama wengi wamenizoea kuniita Monalisa, ni mwigizaji wa filamu Tanzania. Nipo bado kwenye filamu na mwaka huu nadhani nitarudi rasmi kwenye filamu kutokana na kwamba soko la filamu lilikuwa kama watu wanasema kama limeyumba, lakini mimi naona ni hatua nzuri ambayo tumepitia, na sasa hivi filamu zinakuja katika ubora mwingine kabisa wa hali ya juu. So nitarudi, mashabiki zangu, kaeni mkao wa kula, narudi. So, kwanza kuhusiana na tuzo za sinema zetu ambazo zimeandaliwa na Azam. Kwanza kabisa nawashukuru sana Azam kwa kufikiria kuja na wazo la kutupatia tuzo. Kwa muda mrefu tumekosa tuzo hizo, na pengine ni moja ya sababu ambazo zimefanya soko la filamu kulegalega, kwa sababu unapofanya kazi una expect mtu ku appreciate kwa kazi ambayo unayofanya, na ataku appreciate vipi kama hakuna tuzo? Umeelewa? Kwa hiyo kwa tuzo hizi kuja zitaleta chachu kwa sisi maproducer na wadau wa filamu kutengeneza filamu nzuri zenye ushindani zaidi. Kwa hiyo wao tu kwanza kutufikiria sisi na kutuletea hizi tuzo ni jambo bora sana ambalo wamelifikiria. Asante, shukrani sana kwa hilo. Lakini kwenye kila kitu bwana, hakikosagi maneno maneno. Yaani hata ukifanye kwa asilimia zako zote lazima watu watalalamika na kulalamika. Kweli mapovu watu yamewatoka sana yani. Lakini mi naona watu mapovu yamewatoka bila labda kuwaza au sijui ni nini. Kwa sababu Azam toka wanaanza mchakato huo mwaka jana, miezi kadhaa iliyopita, walisema kwamba jamani, tuna tuzo zinakuja, vigezo ni hivi hapa, categories ni hizi hapa, leteni filamu zenu, leteni filamu zenu. Tena walikuwa wanahimiza kabisa watu wapeleke filamu. Lakini watu ambao wamepeleka filamu ndio hao ambao pengine wachache wamepata nafasi ya kuwa nominated. Sasa wewe hujapeleka filamu na bado unalalamika kwamba mshindi wangu mimi alikuwa fulani, ni bora wangempa fulani. Unakosea, unawafanya hata wale waandaaji warudi nyuma, yani waone kama na wao yani wamekosea kutuandalia hizi tuzo. Mimi naona yani badala ya sisi wasanii kushukuru, yani bado yani tunaongea vitu ambavyo havina mantiki yoyote kabisa kabisa. Whoever ambaye ameshinda, mimi naamini amestahili kushinda, kwa sababu kwanza pale kulikuwa kuna majaji karibu siku 10 na ngapi, na majaji ambao wamebobea katika tasnia hii, ni walimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo tofauti tofauti, kuna madokta, kuna maprofesa. Sasa kama watu wazima wamekaa wamejudge na washindi wametuletea, alafu sisi bado tuna complain, kwa kweli tunakosea. Mimi nadhani yoyote ambaye ameshinda tuzo hizo alistahili kushinda na nawapongeza kwa hilo. Sasa kwa sisi ambao hatukushiriki mwaka huu, tujipange mwakani tutengeneze filamu zetu tupeleke. Alafu baada ya hapo ukishakuwa nominated ndio uanze kuongea hayo maneno. Sasa wewe haujawania, huyo unayemtaja hajawania, lakini bado unalalamika kwamba hajachaguliwa huyo mtu. Sasa atachaguliwaje na hayupo kwenye hicho kipengele? Jamani, hatari. Ngachoka.
Bibi hapa bibi, naitwa Pascalia Silada, ni mchekeshaji natumia jina langu naitwa Black Pasi. Ukitaka kuangalia video zangu nyingi ili kujua nilichokifanya na kuangalia video mpya nyingi ambazo zinakuja na zilizopita, ingia kwenye app ya Global Publishers. Alafu ukiingia huko utaziona video zangu. Hivi nimesemaje? Global Publishers ndio kila kitu, ndio habari ya mjini. Tukutane huko.
Bas, bas. Ba, ba. Ba, no, no. Bas, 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 bas. Ba. Tiri, Suwari. Tazama, kiona. Tazama, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.